Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Kuna mtu anaitwa Kibu Denis Prosper. Ni mchezaji wa Kitanzania, ni Mtanzania mwenzetu. Ingawa uraia wake ulipatikana, kuna namna ambavyo uraia wake ulipatikana, au alikuwa mkimbizi, alikuwa hivi, whatever the case, lakini mwisho wa siku ni Mtanzania na Utanzania wake umethibitika na anacheza national team.
Tanzania
Tunamwimbia wimbo wa taifa tukiwa national team, anacheza pale, anacheza kama sehemu ya sisi. Yeye sio mtu wa kwanza duniani kwamba anaweza kupata uraia wa nchi nyingine kwa kutumia kitu chochote, iwe kipaji, iwe kaliba yoyote ambayo Mwenyezi Mungu talanta Mwenyezi Mungu amekujalia. Tunaona kwa mfano Ufaransa walitoa kabisa program kwamba bana, una kipaji, tumia kipaji kikupe uraia.
Ndio.
naruhusiwa hiyo mzee wangu.
Unaona namna ambavyo Ufaransa imekuwa na wachezaji tofauti tofauti wa mataifa tofauti tofauti, wenye asili ya Kiarabu kutoka Afrika ni wengi, kama ambavyo Gerard amedeclare kuipenda Ujerumani, mimi naipenda Ufaransa siku nyingi mno, wala si kwa sababu ya hiyo tofauti ya uraia, lakini kuna vitu ambavyo Gerard yeye anaweza kuvisema na mimi nikavisema kuhusu Ufaransa, and I support the team, sio
Kabisa.
Ndio.
kabisa. Lakini sasa kuna hii tabia imemkuta Kibu. Kibu wakati anacheza huko Geita, akatoka Geita kaenda Mbeya City, Mbeya City tena Simba wakamuona na kocha national team by then Sukim sikuwa anamtaka huyu, akatafutiwa hizo issue za uraia akapata, akachukuliwa Simba. Dauti ya kwamba huyu ni mchezaji mbovu ilikuwa ndogo sana. Yes, anapitia changamoto kwa sababu anacheza klabu kubwa. Moja kati ya klabu kubwa kabisa Tanzania ni Simba. Simba ambayo inataka kushinda kila kitu, inataka kushinda kila shindano inayoshindania, inataka kushinda. Kwa hiyo unajua wachezaji wanatakiwa kuoffer vitu vikubwa sana, sawa, ili timu isogee, sawa. Kuna wachezaji ambao wao ni wanatumia passport za nje kabisa, achana na Kibu.
Ndio.
Wako Simba pale wanakaa bench na Kibu is trying to push, lakini kuna nyakati kama binadamu anakosa kuwa na kiwango kizuri. Akiwa national team, akiwa kwenye klabu yake ya Simba, akiwa watu wanatumia ile issue ya uraia wake kama kumbagua hivi, yani kama nyundo ya kumpigia. Oh, huyu ndo alipewa uraia sijui kwa ajili hii, huyu sijui kwa football ndo amempa uraia.
Kumdidimiza
Unyanyapaa huo.
Huo ni ubaguzi. Na bahati mbaya sana watu wengine wanaojiintroduce kwenye jambo hili, wengine ni viongozi, wengine wanakuwa watu wa mbele kulalamika kwenye mitandao wakibaguliwa kwa sababu wao aidha ni walemavu. Sisi sote ni walemavu wa tofauti tofauti. Wengine walemavu watarajiwa, wengine tushakuwa walemavu wetu kwa sababu hujui wewe kilema chako ni nini. Kila mtu ana kilema chake, lakini wako ambao vilema vyao viko wazi dhahiri shahiri, na wakizungumzwa kwa vilema hivyo huwa wanakasirika na ndio wanakuwa watu wa mwanzo kwenda mbele na kusema oh, mimi nanyanyapaliwa na nini, lakini wao wanakuwa watu wa mbele pia kumbagua huyu mtu. Of course ukimtajia mambo ya uraia na nini inaonekana kama ni kitu cha kawaida vile, lakini kama umewahi kuishi nje, sio kwenda na siku moja mbili tatu ya nne ukarudi, umekatiwa tiketi uende ukarudi.
kabisa.
Nenda kakae katafute maisha kama vile Kibu anavyofanya kwenye nchi hii. Mimi nimewahi kuishi Rwanda, natafuta maisha kabisa. Yaani najua namna ambavyo una feel ukiwa nje kutafuta maisha. Kuliko ni siku mbili tatu. Mimi nimetembea nchi zote, unaenda siku nne umekulipia nauli unarudi. Achana na hiyo kitu. Hamisha makazi kakae, alafu uishi ukiwa unazungumzwa kwa namna hii. Uliza watu wanaoishi South Africa kwenye ile nini iliyotokea wa Nigeria wanapigwa haya sio nini.
Xenophobia.
Tulikuwa tunakemea. Hivi tofauti yake ni nini na tunachomfanyia Kibu? It's almost the same.
Ndogo sana.
Na alafu huyu tushakubaliana ni Mtanzania mwenzetu.
Mbaya.
Sasa ni Mtanzania huyu ambaye tunamuona basi anacheza na mpira. Huu uraia watu tushawapa raia watu wangapi? Na hata tujue wanafanya nini, wengine wakabaji tu mtaani. Si bora hata Kibu anacheza mpira tunamuona, tunajua raia wangapi waliopewa uraia, wanaufanyia nini huo uraia. Sasa Kibu kwa sababu tu yuko pale anaonekana, everybody anataka huo uraia wake, waanze kumpiga nao. Huu uraia watu tunapewa mpaka sisi wenyewe. Kuna Watanzania wenzetu wamepewa uraia huko nje, wanabeba mabox tu,
Hawanyanyaswi, hawasimangwi.
wanabeba mabox, wanaosha vyombo, wala hakuna kitu chochote wanachofanyia. No, umepewa uraia.
Umemaliza mzee.
Yaani tunamuonea huyu mtu.